Kesho, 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 kumbuka kesho, kesho.
Kwenye kipindi kilichopita pa Bugo-Sud kumeshambuliwa na kundi la kijeshi lenye kuongozwa na Hodari. Hali hiyo inavuruga tena usalama na inaleta woga na wasiwasi kwa serikali ya Bugo, kwa wakimbizi na wakaaji wote wa Bugo-Sud. Kwa mshangao wa Bibi Margeurita, kiongozi wa Bugo, wajambazi wawili kati yao umoja ni binamu yake. Sasa Marigeurita hajua afanye nini, amutowe ama amufiche. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Ushirika unaanza rudia kati ya vijana wa Bugo-Nord na vijana wa Muhumuro, pamoja wanarudia na bidii ya kutayarisha concours culturel. Upande mwingine hali ya Nelly sio nzuri. Mwalimu alishtuka kupokea mwito ya haraka ya Nelly. Kwa woga mwalimu hajue ni nini imemfikia tena binamu yake Nelly. Je, unahitaji kuelewa chendela namna gani historia za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tusikilize pamoja kipindi hiki cha leo.
Oui, alo mwalimu. Sikusikii mzuri, sauti yako katika katika. Okay, pale sasa sauti inaanza kuwa mzuri. Umekuwa nasema? Ah bon? Kuko shida kunyumba? Ha? Nelly, alireshite tena? Oh la la. Ninaelewa, vraiment haiko mzuri kuona bakia kunyumba ye peke. Ndiyo, niko kusikiliza. Manake unapenda nilikuwa nafika pale kunyumba kwa namwikalisha sawe hauko. Oh, pardon kwanza mwalimu, ndakurapele. Kuko mtu mwenye apiga hodi kumulango. Nilikuwa siafungula restaurant. Oui, sukuma mulango nguvu. Ingia. Ah, baba papi, unakia fanya nini saa hii asubuhi?
Sheri.
Pardon sana usiniharibishie journée. Si afanya hata kitu, vraiment pardon.
Sheri, si wanakaribisha kwanza mtu lakini. Hii kartoni iko nayo mikono. Haikwambia kitu.
Hii ni carton ya gâteau.
Aha.
Kama ni gâteau ndio unaleta, ni kwa occasion gani?
Eh.
Eh? Eh bwana, saa hii ni saa kudemare kazi za mu restaurant. Vraiment pardon sana uruzi kwenye unatoka.
Lakini Sheri, hii wakati yote mpaka pale hauyaelewa maana ya hii surprise mimi nakufanyia. Waza kwanza bien.
Niwaze nini?
Ushasahau kama leo ni anniversary yako.
Oh, Mungu wangu. Na ni kweli hata mama shida za maisha zishakuwa za mingi kabisa.
Sasa. Aha.
Mpaka nasahau kama leo ni anniversaire yangu.
Mie hata nikuwe mwanestesi, siwezi sahau siku bibi yangu alizaliwaka. Ndio maana nilisema niliamkia hapa ni kwa kwanza kukusuetea joyeux anniversaire à ma tendre épouse, ma douce épouse mama papi.
Baba papi, uko mubia wapi? Michezo gani?
Mama papi wangu. Si unaona sasa kama mimi tu ndio mimi nakupendaka. Ulishaona mwingine mtu anakuja kusuetea hapa joyeux anniversaire. Zile pumbafu zote zenyewe zinakuwa ziko na kuzunguruka kwa hapa. Ziko nakuja kutongoza kutongoza. Ni kutafuta tu kutuharibishia ile amani yenyewe tunakuwa nayo mu nyumba yetu.
Unakuwaka na maneno kweli.
Aha.
Batu gani tena njoko unaita wapumbafu?
Vile vile.
Jua unapendaka tia watu wengine maongezi yetu. Eh, lakini baba papi, vraiment bila unifurahisha uko unajua vile.
Bon, tunafanya hivi. Ya maana ushaelewa kama susi yangu tuishi bien muupendo na amani. Si vile? Vingine vyote achana navyo. Unanisikia? Pardon sana tusikwazane mama papi. Leo ni sikukuu ya furaha kwako na kwangu. Aha.
Mafaa gani kufetea anniversaire ya mtoto wangu haiko?
Aha.
Mafaa gani? Sika masai papi wangu njoko ananiambia joyeux anniversaire nilikuwa kata hii gâteau. Mimi peke havina hata maana.
Voila, ni mzuri gizi vile na wewe unaanza ona kama haiko bien mtoto wetu kuendelea kuchungia na ule escroc. Ule étranger ule. Ataribisha education ya mtoto wetu kubure. Ona mtoto anaanza kuwa na ratema okazo za hivi, juu haiko na si.
Lakini baba papi, mwalimu tena anakia fanya nini juu anze mchamba?
Ule escroc ule.
Unasahau yenyewe nachaka papi hakika na shi.
Nini?
Unasahau kabisa baba papi.
Nini ingine yenyewe wewe unawazia isikumbuki? Nini?
Iko sawa na sawa hata kama ni juu yako.
Mie?
Ile kukuwa na mkosesha amani. Unawoga makali kumtoto mpaka anakosa raha.
Oh, lakini sasa unasahau kama maandiko yanasema hivi, usimuime mtoto fimbo. Eh? Unasahau ile mbiblia. Eh? Na kama mtu akuwa makali kwa mtoto wake, si mtoto atakuwa kiwerewe. Hauya vile.
Na ile ndio shida yako. Hauambili wake hata mtu akupatisha shauri, hausikiaki.
Eh. Mapapi, achana kwanza na vile.
Uko na neema ya kupata bwana mzuri mwenyewe anajisusiaka na we. Bengine banateseka huku nje.
Ema.
Biko napenda bakuwa tena babwana saa vile mie baba Papi.
Shia.
Sasa sikia kwanza shauri yangu mimi natakwambia. Ujikaze uende ukamate mtoto wetu Papi kule kwenye iko. Kisha mkie murudie kunyumba tuishi pamoja. Usisahau kama baridi ya usiku inawaka mwili na roho.
Mbona komanda Kalashi na kamati telefone? Ah, décroché. Ah, mimi natumaini hakuna ambayo bilimfikia. Chunga nitasi Bimwele. Bimwele décroché, Bimwele décroché.
Alo Bi Margeurita.
Ni alo Bimwele.
Aksanti, iko saa ulikuwa tu mawazo yangu. Juu sai sai tu na mimi nilikuwa nataka kukuita. Mama, nilikuwa tu na compose na mimi nimero yako juu nikuite.
Heureusement wewe unanikamatia telefone. Niko naita komanda Kalashi, hanikamati telefone, sijui hata kama ni shida gani.
Aha, mi siwe na mi juu ya nini, lakini inawezekana hakamate telefoni juu angali maoperation. Juu tunamaliza ongea naye tu sai dada.
Ah bon? Kisha komanda Kalashi anakuambia nini? Ali abuke kwa esa hii.
Hakuniambia hata vya mingi mingi, lakini alisema kama jeshi yetu ya Bugo njo yenye ina kontrole kila kitu sai.
Ah.
Aseme balisha sambaza jeshi yote ya Hodari. Na mujeshi ya Hodari ba mingi njo wenye balikufa. Njo kisha naniambia
Omwe ata vile. Sasa na bengine watumisha serikali kuko benye basha baongelesha.
niko najikaza kuita kila kolaboratere wetu, bengine wote bon benye banatumikaka kuongozi ya Bugo biko bien, lakini Nora tunjo mwenye misiapata kisha mtafuta kutelefone simupate hata.
Sa mwana iko tu bien. Alafu ngambo bakimbizi hauna hata habari. Niko na boga sana juu nisikia kama ile ataki ilianzia mkama ba refugee.
Bon, mi ningali tu na matumaini. Nadhani kama kungambo ya kaa barefugee hakuna shida. Nilisikia tu kama kuko mabal perdu zenye ziliharibisha mahema za bakimbizi bamoya bamoya. Bon, nafikiri ni mzuri tukutanane pale juu tuevalue pamoya madega za hii mashambulizi.
Bimwele, haiwezekani.
Jua nini?
Haiwezekani kabisa juu mi sai kwanza sina tagisa kutoka mwa hii nyumba.
Ema?
Nikikwambia kama niko nasemea muwese utaweza shangala.
Mwese?
Ndiyo.
Njo kusema nini bibi Marguerite? Njo maana niko nasikia uko nasema sa mwenye kunajifuchika. Nini njo haiendeke? Mbone masasi haziko tena bibi Margeurita? Courage dada, courage.
Na nile tu courage ndio inatuma niko nakusemesha. Kuko majeshi ya Hodari wenyewe wanajifichika humu mwangu.
Nini?
Majeshi ya Hodari iko humu.
Mumwako banajifuchikamo?
Misijue.
Ema, banakukamata anotage wala?
Njo sijue sasa kama nanikamata anotage wala lakini biko humu mwangu hapa niko kusemesha biko humu. Iko sababisha kosa gisi ya kwenda.
Kama ni vile, acha niite komanda Kalash kusudi atayarishe intervention pale kwako.
Hapana, hapana. Ukifanya vile njo unaharibisha vitu yote. Juu mama Bimwele usipime hata kuita komanda Kalashi, pardon.
Ema, jua nini bi Margeurita, japo ko muhatari. Wewe ubaki tu mule muwese mwenye uko, usitoke hata. Ninaita komanda Kalash sai sai afike pale.
Acha mama, usifanye vile. Biko komplike. Umoya wao ni binamu yangu.
Nini?
Sasa ukienda naambia saa hii komanda Kalashi, unaona kama bitakuwa nguvu.
Oh, Mungu wangu we. Ah, itakuwa hatari sana kwako bibi Margeurita na kwa uongozi yote ya Bugo, saba tu batajua kama ulificha majeshi ya Hodari tena munyumba mumwako, japo wenjo kiongozi wa Bugo.
Ah, mimi naelewa. Lakini sasa pale itakuwa mimi nafunga mie peke binamu yangu propre. Basi niambie nifanye aje Bimwele. Nifanye aje?
Master, ona. Usitie affiche pale. Ehe, pima pandisha tena yulu kadogo. Juu unaona batoto na bato ya roho mbaya bandaka bako naziongola na kuzipasula.
Jambo kaka, muko bien?
Jambo dada, ndio tuko bien.
Samani, sijui kama naweza bauliza kidogo.
Ndio. Oh, hakuna shida hata dada yetu, hakuna shida, uliza tu.
Asante. Mimi naona muko ba mingi muko natia maaffiches. Ni événement gani muko natayarisha?
Ndio. En fait, tuko tunatayarisha concours culturel kati ya ba jeune ya Bugo-Nord na ba jeune ya Muhumuro.
Ah bon?
Ndio.
Mbona mimi najua tu kama centre ya mwalimu tu njo iko na ile projet ya kuunganisha vijana wa Bugo-Nord. Nye muko vijana organisation gani?
Na shi tuko tu vijana ku centre ya mwalimu.
Ah.
Njo hapa tuko tunatia maaffiches na kupatia watu maflyers juu basirate événement kabambi yenye tuko tunatayarisha.
Ah bon?
Ndio.
Mbona sasa sielewi? Sasa mimi naona mwalimu kule. Pardon kwanza nimsemeshe kidogo, si vile?
Ndio, hakuna shida.
Alikuwa pembeni yetu hata.
Ndio tulikuwa tunaye.
Mwalimu jambo, samani kukudéranger. Nono kukazi kabisa.
Oh, Chef Merveille. Kumbe ni wewe.
Ndio.
Kumbe na uko hapa. Batu biko mingi sana hapa basi nilikuwa siyakuona.
Nilikuwa napita kisha nikaanza ule kijana pale.
Ah, si njo Kambale ule.
Njo Kambale.
Njo Kambale.
Okay.
Ndiyo.
Nilikuwa msemesha njo nikasikia sauti yako.
Ndiyo.
Nikasema nikusemeshe kadogo.
Ah, unafaa bien kabisa Chef Merveille.
Mimi naona mko natia maaffiches fasi yote. Félicitations sana.
Ah, basi pole pole tu, merci.
Sasa mshapata financement fasi ingine.
Ah, Chef Merveille, paka leo siyapataka hata kitu. Hatujapata kitu bado. Si unajua lakini kama mpaka leo niko nachunga suite ya organisation yenu.
Sa aye tunaweza sema vile na kitu mulisha déjà fixé na date ya concours culturel. Basi munaweza tia maaffiches na kugabulia batu flyers na miapata financement fulani.
Samahani chef, nikueleweshe kidogo. Vijana balijiunga, bakafanya mchango kidogo kidogo ili tupate pesa, anatanda pesa ya financement ipatikane.
Okay.
Kwanza siku yenyewe kulikuwa ataki pale ku centre yangu ya fitness. Vijana bashaelewa kama ni lazima sana kuwa na ungana wakati ya shida ili baweze kuwa natatua pamoja mashida mbalimbali za maisha.
Ah oui.
Ndiyo.
Mimi naelewa sasa.
Ndiyo.
Kabisa mwalimu kunafanya kazi ya maana sana.
Ndiyo.
Kuunganisha vijana surtout.
Basi tuko napiganisha polepole. Una Chef Merveille, mulimaji wa bien. Hapashi kuomba tracteur kama hayaona kama jembe inashindwa kumpatia maresultat zenye anataka rafiki yako.
Ndio. Ile ni kweli kabisa.
Ndiyo.
Mfano mzuri ile mwalimu.
Tena na surtout wakati walimaji wanapata porte parole ya mzuri sa vile weye. Oh, basi ni furaha kubwa sana. Tuko tuna matumaini kama atatusemea tena kule tupate ile financement. Kabisa usituachilie mkubwa.
We na wewe. Eske nishakufikia bana katalia kitu wewe?
Ah.
Alo Bi Margeurita, Bi Mwele aliniambia situation yote gisi iko. Mbona hivi niko hapa mbele ya mlango yako, wewe ukie basi unifungulie.
Mimi siwezi toka nje. Sitatoka tapa kwenye niko na fichama. Yetu mwangalie tu kisi ya kufanya kule.
Bon, sawa basi acha niangalie vya kufanya.
Msipoteze hata wakati ya mingi. Kama ni kubomola mulango, mubomole tu, tutatengeneza baadaye.
Ah, Bi Margeurita kubomola hapana. Bo, niko hapa nafungula passepartout, ngoja nipime kwanza nione kama itafungula. Oh, bo mlango iko wazi. Ale bon. Bokota, bokota, bokota. Mwingie mule mushike wale bajinga.
À vos ordres.
Bibi Margeurita, Bi Margeurita usiogope, nishaingia ndani. Uko ngambo gani?
Komanda Kalashi, mbona wakamata?
Hakuna Bi Margeurita, mlango ulikuwa wazi. Na sasa tunaingia hatukute mtu mu.
Haiwezekani. Haiwezekani Kalashi. Bantuku mwangalie tu muzuri, saa zingine kwenye banajificha biko humu mwangu bantuku.
Di, munasikia?
À vos ordres.
Mfanye haraka.
À vos ordres.
Pita kule, pita ile ngambo, anga kontrole kule vile.
Mon commandant, umu hamuna mutu.
Na huku nyuma kule kwa mafiga mliangalia kule.
Kote tunaangalia kuna mutu.
Hapana, haiwezekani Bi Margeurita.
Abe.
Make njo kusema sasa bibi Mwele tu alikuita na wale bajinga wakakimbia.
Basi nikudanganyie nini? Ni jitu nilikuwa najificha njo maana singejua kama walipita lakini balikuwa humu sai sai.
Uko sure kabisa Bi Margeurita. Kisha wanapita wapi sai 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 mwe sekunde tunaingia hapa.
Njo sijui.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho.